Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia Dream Online TV, ikiwa ni wakati wako sahihi na mzuri zaidi wa kupokea taarifa, hasa ukiwa umesubscribe. Lakini bila hapo utakuwa ni sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa on time, kama basi utakuwa umebonyeza alama kengele kwa kujihakikishia notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Wikendi hii msimu mpya wa 2019 na 20 utaanza rasmi katika sehemu mbalimbali duniani. Tunaanza kuona mpira ushindani, kujifunza mengi wakati tukiburudika, wakati tunakwenda kuanza msimu. Lakini kabla ya kuanza kupata mapya, tunaweza pia kujifunza mengi ili kuingia katika msimu mpya tukiwa na kile ambacho kimetuwezesha kutafakari. Moja ya hayo ni kuhusiana na namna ambavyo mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere MK14 the Terminator anaonekana kuwa na njaa ya mafanikio kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho Kagere ni mzaliwa wa Uganda, lakini aliamua kubadilisha uraia na kuwa Mnyarwanda. Kwa sasa ndiye mshambuliaji hatari zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nasema Kagere ni hatari zaidi kutokana na takwimu za ufungaji wa mabao. Ligi Kuu Bara kwa sasa ndiyo ligi ngumu zaidi kuliko ligi nyingine ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ni ligi maarufu inayolipa vizuri tofauti na zile za Uganda, Kenya na hata Rwanda pamoja na Burundi. Wa kulipinga hili ni nani? Lakini Kagere alikuwa mfungaji bora Ligi Kuu ya Kenya msimu uliofuata ambao na uliopita pia. Baada ya kujiunga na Simba aliibuka pia mfungaji bora akifunga mabao 23 katika msimu mmoja na kuingia kwenye rekodi ya kuwa mmoja kati ya washambuliaji waliofunga mabao mengi zaidi hadi mwisho wa msimu. Hii ni tokea kuanzishwa kwa ligi hiyo. Mabao 23 si jambo dogo. Kama haitoshi kuthibitisha yeye ni hatari, Kagere akafunga mabao mengine 6 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Alianza hatua ya awali hadi robo finali. Hakuna ubishi tena, yeye ndiye mfalme wa nyavu kwa ukanda wetu. Katika hali ya kawaida ambayo pia ungeweza kufikiri kuona mabadiliko kidogo kwa Kagere kuanzia kusumbua, mfano kuchelewa kambini, kuomba ruhusa, kuchelewa kurejea, vinginevyo, lakini hayo hakuna kilichoonekana zaidi ya Kagere kuendelea kuwa moto wa kuotea mbali, pamoja pia na kuendelea kutengeneza moja ya vitu hatari, ikiwa ni pamoja na michezo ama mchezo wa kirafiki kuibuka kinara na miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kunako mchezo huo, baada ya kuweza kufunga magoli 3 peke yake kunako mchezo wa kirafiki uliochezwa jijini Dar es Salaam, ambako ulikuwa ni mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Power Dynamos, ambako ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini mchezo unamalizika dakika 90. Mfungaji pekee wa magoli 3 anaibuka kuwa Meddie Kagere MK14 the Terminator. Mmoja kati ya vitu vya kuigwa na kufikiriwa ni pamoja na kuona ni kwa kiasi gani Meddie Kagere alivyofanya maajabu kunako uwanja wa Taifa siku hiyo, akionekana mwenye kiu pamoja na shauku ya kuweza kufunga magoli mengi zaidi, huku matumaini makubwa wengi wakiyasubiri kunako michezo ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambayo nchini kwetu TPL Tanzania Premier League inatarajiwa kuanza Agasti 23, ambako Simba wamepangiwa kuanza na JKT Tanzania, lakini huenda mchezo huo usichezeke kutokana na ratiba ya CAF ambayo inaelekeza kwamba watacheza kati ya tarehe 23 ama 25 mwezi huu wa Agasti. Kama itakwenda hivyo, basi Simba Sports Club watakuwa na wakati mgumu wa kucheza mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo watalazimika kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho pia huenda kikawatengenezea mazingira mazuri ya kusonga mbele kama watashinda na kukutana na timu kadhaa wa kadha ambazo na zenyewe pia zitakuwa zikijiwinda kuweza kuona ni kwa namna gani wanakutana kunako mchezo huo. Kubwa zaidi jingine ni kuhusiana na Kwa nini Simba hawatocheza mchezo huo? Wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini waanze na kiporo, lakini haiwezekani vyovyote. Hata kama watacheza tarehe 25, maana yake watahitaji muda mwingi zaidi wa kujipanga ama kujiandaa zaidi kunako mchezo unaofuata. Nazungumzia wa ligi ya mabingwa barani Afrika na utimamu pia wa michuano hiyo kutokana na ushindani mkubwa uliopo. Ikumbukwe timu zinazoingia kunako ligi ya mabingwa ni timu ambazo zimekuwa bingwa kunako nchi zao ama zimepata nafasi kama ilivyopata Yanga ya kuweza kubebwa, lakini pia sio kubebwa tu, ni kuwa na nafasi nzuri, kwa maana kwamba nafasi ya pili kunako ligi ya Tanzania bara si haba kuweza kwenda kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Nao Yanga leo wanakitimua kivumbivumbi kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambako wanaanzia nyumbani. Simba wakianzia ugenini Msumbiji kule katika jiji la Beira ambako ndiko atakaocheza mchezo huo. Baada ya hapo tutashuhudia mchezo mzuri zaidi utakaochezwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati huo Young Dar es Salaam Africans wakisafiri kuelekea huko nje kwenda kucheza mchezo wao marejeano. Baada ya hapo pia tutashuhudia mchezo mzuri na kuweza kujua nani anasonga mbele kunako hatua inayofuata, nani anabaki nyumbani kuweza kulea wana, kwa sababu kibaki nyumbani ni kuosha vyombo, kudeki nyumba na mengine mbalimbali yanayosalia. Mimi naitwa Kevin Novati kutoka hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV inayokuletea taarifa zote mbalimbali. Baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV unapata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Niseme nashukuru sana kwa Frank Makere mwandaji wa taarifa hii. Baada ya hapo pia nikwambie karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai. Check on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati.